Lakini njia ya tatu, ndugu zangu Waislamu, ni hiyo. Ama njia ya nne ambayo pia ni moja katika njia muhimu sana, ni njia ya kuwa mzazi ajitahidi kumfundisha mtoto wake kama ana elimu. Mzazi anatakiwa achukue Qur'an, akae na mtoto wake, aanze kumfundisha. Bali hili ni katika jambo ambalo ni muhimu sana, hasa hasa kumfundisha mtoto wako mambo ya kimsingi ambayo Muislamu huyatumia kila wakati. Mfano, kama mtoto akiwa bado mdogo, umfundishe kusema bismillah. Sasa bismillah hutumika mara nyingi sana. Lakini pia kumfundisha mtoto Surat al-Fatiha, kwa kuwa ndio sura ambayo kila swala lazima itumie. Lakini mafunzo mengi ambayo unajua ni muhimu pia mzazi amfundishe mtoto wake, kumfundisha mtoto wako kuswali na mengineo mengi, na pia tabia. Lakini pia mbali na kumfundisha wewe mwenyewe, yatakiwa mzazi ampeleke mtoto wake madrasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Amr ibn As, hadithi hii imepokewa na Imam al-Bazzar na Sheikh Albani amesahihisha. Mtume anasema ya kuwa allimu auladakum as-salata idha balaghu sab'an wadribuhum alaiha idha balaghu ashran. Mtume anasema kuwa wafunzeni watoto wenyu kuswali wakifika miaka 7 na wapigeni wakifika miaka 10 na bado hawaswali. Hapa Mtume ametutajia swala peke yake, lakini sisi tunajua katika dini ya Uislamu si eti jambo ambalo watu husoma na kujifunza ni swala peke yake. Dini ni pana zaidi, lakini swala ni moja tu katika mafundisho ambayo ni ya dini. Kwa mzazi anatakiwa ajiulize, je, mimi nishawahi kumfundisha mtoto wangu kitu gani katika dini yake? Na je, nishawahi kugharamika kiasi gani kukumpeleka mtoto wangu madrasa? Ili hata mbele ya Allah utakuwa wewe una cha kusema ya kuwa hata kama mtoto wako atapotoka, lakini angalau ulichangia kwa kufanya kile ambacho ingekuwa Allah amemwandikia hidaya angeongoka. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo ambalo ni muhimu sana, kuwapeleka watoto madrasa. Lakini pia hata wewe mwenyewe pia kama unajua, angalau uchukue nafasi ya kufundisha mtoto wako mambo ya dini. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na wake na watoto ambao watatufurahisha katika maisha yetu na watakuwa ni watoto na wake wema katika maisha yao.